Yes.
Ningependa kujulisha Wakenya kwamba wakati unajipanga kujenga nyumba, huo unajipanga kwanza kifedha.
Okay.
Wakati wapanga harusi pia wajipanga kifedha vile wataka harusi yako iwe. Wakati wazaa mtoto kuna mababy shower, kuna gender reveal, kuna nini, mbona watu hawataki kujipanga kwa kifo? Kwa nini tunataka kuachia watu mizigo? Kwa nini tunataka kusumbua watu na mapaybill? Kwa nini tunasikia oh sijui catering? Watu huwa wanakuja kukula kwa sababu gani kwenye matanga? Kwao hakuna chakula na mnaomboleza. Na tena watu wengi kama kutoka kwa familia yangu ya Wajaluo, watu wanakasirika sana wakikosa kula. Unaona kwamba bajeti ya chakula ni kubwa kushinda bajeti ya hospitali.
Nasikia huko lazima ng'ombe pia zichinjwe.
Ng'ombe zinachinjwa, mbona unasikia nani ameleta ng'ombe? Kuna wengine wanakuja wanaishi kwa boma ya mkufi for 2 weeks wakilishwa, na hawakuwepo wakati huyu alikuwa na. Juzi nimekuwa hospitali, nimeona familia, watoto wangu peke yao ambao nilikuwa nao. Sijapokea simu kutoka kwa celebrity yoyote kuniuliza naendelea vipi. Na nilipoketi chini nilifikiria ni kwamba wengi wao huo ni clout chasers, so labda wanafikiri ni clout, so waelewa eh?
Yeah.
Lakini nilikuja kutembelewa na watu maarufu ambao tuko nao katika unajua kwamba si kuacha usanii, nilichukua break because I branded into corporate world. Huko hakuna vikelele, huko ni mapesa tu, huko ni macheck ndio zinatembea.
Yeah. Yeah.
Hakuna clouds huko.
Madam Boss, huko hakuna cloud, hakuna what?
Kwa corporate world hakuna, ni machecks tu zinatembea. Ni good morning, how are you, do we have a meeting, which boardroom na vitu kama hizo. Kwa hivyo mimi bado naambia Wakenya kama hata watakasirika wasikasirike, mimi nitabaki kuwaambia ukweli. Jipange na watoto wako na uambie jinsi utakavyotaka kuzikwa. Wacha kuachia watoto mizigo. Panga kila mtoto na mali yake mapema. Wakenya hawajui maana ya will. Hawajui maana ya will. Wakenya, I'm 100% sure 70% of Kenyans don't have a will. Wanakufa kama brikenge tu.
Okay, do you have one already yourself, Madam Boss?
Of course, I did a will long time ago. Hata kabla wakati nilikuwa na kagari kamoja. Sasa na huo na update tu, na update.
Lakini sasa uone kwamba kuanza kusema, oh, mimi nikikufa mkitoa morgue mnipeleke cemetery, msinipeleke nyumbani, those are my kids' property and all. Maybe the kids themselves would want you to get home for the last time.
No, I don't want. I didn't build those houses for nothing. Those are my children's wealth. Hizo ni mali nimejengea watoto wangu. Kwani nikisha kufa, mtu akishakufa, unataka kufanyia nini maiti? Ha? Si waona baba ananyeshewa kule nje kule, uliona mali baba alizikwa, walitengeneza. Wale ni watu walijipanga, na watu wa Kenya wako supposed kusoma kwa matajiri. Sio wajua sasa kama tuangalie ile boma yangu ya Rongo, eh?
Yes.
Nikiangalia maybe it's worth almost probably I don't know, huo sipendi kumention pesa manake huo naona ma upcoming matajiri wanapiga kelele left right center, oh, vitu kama hizo. Nikizikwa pale, hiyo ni mali tayari, right?
Yeah, true.
Nikizikwa pale ndio nini sasa? Watoto wangu hawezi kuigeuza Airbnb, hawezi kuiuza maanake hakuna mtu anataka kununua nyumba ambayo iko na kaburi.
Tombs, na kaburi.
Yeah, why did I build a mansion in such a prominent place? Nikizikwa Mombasa kwa mfano, nyumba yangu iko kwenye bahari. Ile nyumba pale ni kitu half a B, right? Kwa nini nisiwekwe tu mahali tu nimeisha?
Yeah.
Watoto wangu wauze baadaye, alafu waishi maisha mzuri. Kwani nilikuwa najenga mali ya kazi gani? Mimi nishakufa na sielewi kitu gani kinaendelea. Na hiyo ni message nilikuwa napita ndio napitisha. Iwapo mtu anataka kuja kupatia watoto wangu kazi ngumu, mafans wangu watanitetea. Manake mimi sidhani kama na mtu ambaye anaweza nitetea.
So watasema mwenyewe alisema na yeah.
Alisema. Alafu pia wata feel ni kama familia imetokelezea na mambo yao. So mimi na prepare tu. I'm a good person.
Okay, kati ya zile comments ambazo zilikuwa kwenye social media, Madam Boss, wengine walikuwa wanasema, oh, ukisikia mtu ameanza kuongea hivyo, people don't speak about this, maybe she's depressed, maybe sijui kama you saw some comments wasema, oh, usiongee hivyo, sijui mdomo una nguvu, ukianza kuongelea mambo ya kifo then something might happen ama nini nini.
What?
I don't know. They felt like maybe you are not okay, labda you're feeling some kind of a feeling or something. I don't know.
No, it's because they are not exposed, they are not exposed and they are not informed. It is just lack of information. People are living in a delusional world. Kukufa tutakufa. Wakati muda na the nature of death is what we don't know.
Mbona tunaongelea kushika? Wewe ukisema miss, wale wenye wamekuwa wakisema wanatamani mimba wameshika mimba? Wale wenye wamesema wanatamani kuwa watajiri wamekuwa matajiri?
Hawajakuwa na hata kila siku wanasema tu "I want to be rich."
I want to be rich. Mbona usiamke ukasema "I want to be rich", alafu unakuja? Watu waache kuishi delulu. Watu wanaishi kwa maisha ambayo people are not living reality. I am a realistic person and I know naweza panda ndege ikakata kushuka, mambo kama hayo. Kuna ile ndege ilikuwa imetoka Diani ilikuwa inaenda Masai Mara, wale walisema watakufa.
Naenda Masai Mara. No.
Shida ni kwamba tuko na watoto wadogo ambao wameshika simu, hawaelewi maisha ni nini. Hata kumuuliza wheel ni nini, atashangaa ni wheel gani, wheelchair ama wheel gani. Bado nina msimamo wa kwangu wa kwamba kama wewe ni single mother, anza kujipanga ili iwapo itatokelezea, hatuombi itokelezee, but itatokelezea siku moja, leo, kesho, kesho kutwa. Pia waweza kuamka ukapata kama hujajipanga huwezi kuongea, utafanya vipi? Shida tuliyoko nayo wa Kenya ni we are lacking information and we are lacking the fact of really living in a reality. Ndio maanake tumejaza mapaybill left, right, center. Unasikia sanduku imekwama, maiti imeshikwa, oh, familia bado inaongea, kwa nini tufanye nini? Why? Mbona tusisolve issues saa hii wakati mimi nataka nijitetee kama bado niko hai? Sitaki watu waongee on my behalf. Yeah.
Yeah. Why I think everybody, anyone ambaye ataweza kusikia hivi atasema kwamba okay, you have a point right there, na kwamba pia utakuwa yani unawapunguzishia familia yako, marafiki zako kazi nyingi sana while you're gone. But sasa
Sasa ona kwa mfano kama mimi sijaolewa, sio? Sijaolewa na mtu. Sijapelekwa kwa kina mtu yani. Niko nahangaika hangaika, si ati sina mtu na mtu, lakini umenielewa eh?
Una mtu, tunajua una mtu sisi.
Sasa kwa mfano ikifanyika kwa saa hizi na sijaweka mambo sawa sawa, yule babake watoto wangu atakuja kung'ang'ania mwili wangu na sitaki kule nilitoka, kwa sababu familia yangu itasema huyo ndio mwanamume tu ambaye alipeleka ng'ombe. And I've broken the generational curse ya ku depend on inaitwa nini na culture. Siregeshwi kwa kina X, huko nilitoka, X anabaki ni X. Ndio watoto tuko nao sasa. Unajua mimi niko na baba Vesha, niko na baba Oyo, alafu niko na baba Dominic.
Sasa utachukua utapelekwa wapi hapo?
Nisipoweka mambo yangu sawa, si maiti yangu itakuwa nazunguka hapa hapa. Oh, sasa nitaleta aibu hata kwenye familia. Ndio lazima nijitetee.
Unataka wapelekwe uzunguni ama ubaki Afrika?
Sasa watoto wangu watakuwa watalia, watahuzunika, ama wataanza kupanga maisha yangu iliyozoroteka kwa kina ndoa. Swali.
Okay, kwa kina ndoa huku ndio maanake ukaamua utoe Tatu Bora because hata Tatu Bora umeapa kuzungumzia kwa kina ndoa hapa very early in the morning you were telling us kama kwa kina ndoa na mapenzi imekuzungusha basi Tatu Bora inakufaa.
Yeah. Yeah.
Now your latest Tatu Bora, three songs ambazo Tururu and Bimos actually, kabla hujazitoa hizi ngoma, inspiration behind it, kabla uanze kufikiria ukasema "Ah, mi nataka nitoe hizi ngoma ama nataka nitoe ni pass ujumbe huu," kulikuwa na nini hapo nyuma kwanza?
Wajua ukiangalia kwa pattern ya wasanii utapata kwamba msanii huwa anaimba vitu ambavyo zinamzungusha, yani zinamhangaisha. Huwa tuna pass information, tunasukuma ujumbe katika wimbo. Mapenzi ina baridi na ina joto. Sasa kilichonisukuma ni kwamba nikiangalia vile hawa watoto wetu wadogo wanaingia kwa mapenzi leo, kesho wametoka, hawaelewi yani. Hawaielewi hichi ni kitu kigani, kitu kipi hichi tunaingilia. Mpaka naona kama Gen Z wanaogopa mimba, ndoa,
Wanaogopa ndoa.
mimba na ndoa wanaogopa. Na hayo yote yanaletwa na mapenzi. So inaonekana kwamba watu wame lose trust in love. Love shouldn't hurt. Love shouldn't be painful. Love shouldn't be frustrating. Love is love. Genuine love ipo. Na nilipoona hii mambo ya mapenzi, sijui ni ndoa inabamba mafala. No, kuna watu wameolewa na ndoa zao zafanya. Wewe kama ulikutana na fala, basi wewe na huyo fala wako, nyinyi ndio ndoa yenu haibambi. Msichana wangu ameolewa, yuko France. Na a beautiful wedding, ameolewa.
Yeah, a very beautiful wedding before.
Nasikia watu walikuwa wanasema AKOTHEE si role model. Yeah, mimi si role model wa mtu, hata kwa watoto wangu mimi si role model. Manake mimi ni president of single mothers Chief officer of failed marriages, na sitaki watoto wangu wapitie huko kwa kina ndoa huko ambayo mimi nilipitia. Ningependa watoto wangu waolewe na mwanaume mmoja, waishi kama vile familia, wanizalie wajukuu na mimi pia niweze kuwa na familia kubwa. Waona eh? Kwa hivyo nilipoona watu wanasema hii mambo ya ndoa ina baba mafala, mara oh, kwa kina ndoa kumbe ni hapa, unaweza uenda tu ukarudi leo, ukaenda kesho na ukarudi, kumbe ni karibu.
Mwingine TikTok anapost, "Ah, jana nilikuwa kwa kina ndoa na leo nisharudi."
Wanaichukulia jokes, but then women need to know that the more you sleep with different men, the more you lose your soul, you lose yourself, you lose your self-esteem, unajipoteza kama mwanamke, unapoteza your, kuna ile kaglow, umenielewa? And then you become bitter. So we need to fix ourselves and make peace with ourselves. You need to get into a relationship and understand that this person haumjui. Huyu ni mtu humjui, huyu hujamzaa. Hata mamangu saizi hanielewi, hanijui. Amenizaa ndio, lakini vile ma character development imenipiga, nikienda nikienda nikakutana na kina Baba Oyo akanigonga hivi, Baba Ojwang akanigonga hivi, Jared akanigonga hivi. Mimi saizi ni mtu mwingine tofauti. Kwa hivyo mwanaume yoyote ambaye ninge kwa maisha yangu lazima tuwe tunaelewana, tunataka kupendana vipi. Nisiwe nakupigia simu hauchukui, lakini nikipiga simu yako iko busy, uko busy waongea na nani?
Tururururu.
Ehe, shika simu, ningependa kukuongelesha.
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo ningependa kuambia wasichana wadogo ya kwamba nimeumia sana na mambo ya Regina Daniels, imeniuma kama mzazi, imeniuma. Wasichana wadogo, mimi kama mama yao ningependa kuambia, hata mimi nimeishi na mzee ambaye ni 65 years old. Hakuna raha yoyote kule kwa msichana mdogo ambaye hajajenga maisha yake.
Sasa si wanasema huko pesa iko
Anataka pesa ya kufanya nini? Mimi nilikuwa nataka pesa ya kulinda watoto na kuwapeleka shule. Yeye anataka pesa ya kufanya nini? Ako 24 years. Anataka pesa afanyie nini kwa mfano? Anataka nyumba kubwa, ajua soft.
posh life, watu wanasema catching flights kidogo kidogo, service the gram.
Catching flights. What I want to tell you today, mami, there is not a rich, powerful man who will ever invest in a young lady. Or in women. They invest in a lifestyle to keep them happy. Ni kama amenunua toy, amenunua kaumbwa kake, kama wale pets wangu pale. Umenielewa?
Yeah.
Umbwa atabaki umbwa tu. Hata wai upgrade. So hapo ndio huo our rich people wanakuweka. Anajua akikujengea mansion kwa jina lako na kuweke biashara utamwacha. Maanake usidhani wajui umpendi, wanajua vizuri sana uwapendi, wanajua.
So hata wazee wa kukaa wanajua kwamba gari hayupo.
Wana pia wao wako na mahesabu zao. Wewe ni kapet pale, akikupeleka akienda Kempinski unasumbua watu, my mood right now, unasumbua watu TikTok, Instagram, social media, my mood right now, wapiga picha na gari lake, hata hujui ni pesa ngapi, mafuta ni pesa ngapi. Eh? Umenielewa eh?
Yeah.
Akikuacha unapotea mtandaoni. Watu wanauliza, "Hey, nani alienda wapi? Nani alienda wapi?" Unaingia depression. They invest in a lifestyle and that lifestyle is their life because they can afford it.
Yeah.
Kama msichana mdogo ambaye unanisikiza, hakuna bilionea atakufanya uwe bilionea. Success can never be sexually transmitted. Okota zako na mapema na ukanyage frame.
Ujipange pange. So that's a very nice advice to the young girls ambao huwa wanasema siri ni wababa, siri ni matycoon, siri ni unaona a 21 year old and a 24 year old mtu bora anadate a 60 or 70 year old man because anaona kijana mwenzake hana kitu. Yeah. And inakuwa the lifestyle ukiona, you see Regina Daniels, everybody alikuwa anataka hiyo lifestyle yake. Watu walikuwa wanasema, "Ah, she married rich, she married," lakini a few years later tunaona what's happening.
Na ndio nawaambia vitu ambavyo alikuwa na go through behind cameras. Mimi napokuongelesha hapa, mimi niko kotini since 4 years na bilionea.
Right?
Tule tu pocket change, amekujia tule tu pocket change. Eh? Kama singe invest angekujia nini? Si ningekufa na depression.
Yeah, kabisa.
Angekujia mkufi.
Angekuwa sasa hivi anakupeleka mbio.
Ehe, saizi niko kotini hapo Mombasa, mimi nimekuwa kotini na bilionea for the past 4 years.
Wow.
Ameenda kapiga mahesabu zake. Akagundua huyu msichana anazidi kuendelea. Manake nilikataa kumuoa na nilikataa kuacha mziki, zile rules alinipatia nilikataa. Alikuwa anataka niketi nyumbani. Na kama alikuwa amefurahia kunipatia milioni 2 kwa mwezi ili niweze kuketi nyumbani kama mke wake, amekujia pocket change kwa sababu gani?
Alikuwa na nia nzuri kweli, ilikuwa ni mimi niache mziki, nikae nyumbani, nimtegemee.
Yes.
So vile nilimwambia, wewe fanya hivi bro, nimekubali hiyo proposal yako, lakini hiyo milioni 2 piga times 12 times 20 years, alafu weke kwa akaunti yangu mimi Esther Akoth Kokeyo. Sasa kila mwezi nitakuwa natoa milioni 2, sio kwa kuwa mimi niketi ningoje ikifika end month na kupigia simu shiki na kutafuta. You want to start manipulating me. I'm not going to sell my independence for dangling a carrot in front of my face. Na hivyo ndio tuko kotini sasa.
Okay, I hope you get through that all right, Madam Boss. Now, hii Tatu Bora ambayo tunaizungumzia sasa hivi, kuna watu ambao umefanya nao kazi kwenye hizi songs, eh? So hiyo project yenyewe.